Okay, kumekuwa na maswali mengi ambayo aidha ni mwanaume au mwanamke amekuwa akijiuliza sana kuwa kwa nini mwanaume anaposhiriki tendo na baadhi ya mwanamke huwa anasikia raha haraka na inamfanya aweze kumwaga au kutoa manii kwa haraka zaidi kuliko anaposhiriki tendo la ndoa na mwanamke mwingine. Na wakati mwingine imefika mahali kuwa wanawake wamekuwa ni wepesi zaidi wa kuweka vitu vingi kwenye maumbile yao kwa lengo la kutaka kumridhisha mwanaume, kwa lengo au la wao kuamini kuwa wanaongeza utamu wa uke ili mwanaume anaposhiriki aweze kufurahia tendo. Kumekuwa kuna ukweli kiasi gani ambao umekuwa unaweza kuongeleka kuwa kuna mwanamke mtamu na mwanamke ambaye sio mtamu? Labda tujaribu kuchambua tu kitu gani ambacho kinamfanya mwanaume aweze kusikia utamu au kusikia raha wakati wanashiriki tendo la ndoa na baadhi ya wanawake au baadhi ya mwanamke au wanawake wawili tofauti wakati wa kushiriki tendo. Nitapenda tuzungumzie kuwa maumbile ya mwanamke ndiye ambayo yanaweza yakadetermine uzuri wa tendo la ndoa kwa mwanaume wakati wa kushiriki, au maumbile yanaweza yakadetermine mwanaume kuweza kumwaga haraka au mwanaume kuweza kuchelewa. Mara nyingi tunasema mwanamke ambaye maumbile yake yanakuwa na nyama nyingi au zile tissue, au tunasema wanawake ambao uke wao unakuwa umebeba nyama nyingi au umevimba, wana asilimia kubwa zaidi ya kuzalisha joto kuliko wanawake ambao uke wao unakuwa haujavimba au unakuwa una nyama ambazo ni laini. Kwa sababu mwanamke kama nyama zake ni laini, ana asilimia kubwa ya kiwango cha homoni ya estrogen kuwa chini. Kiwango cha homoni ya estrogen kinapokuwa chini, tunasema zile kuta kuwa nyembamba zinakuwa hazina uwezo wa kuzalisha joto la kutosha. Lakini kuta za mwanamke ambaye kuta zake ni nene, anakuwa na uwezo wa kuzalisha joto jingi, kwa sababu zile kuta zake zinakuwa na joto na zinakuwa na kiwango kingi cha homoni estrogen. Na mwanamke wa hivi tunasema anakuwa na asilimia nyingi sana za kutokuwa mkavu, kwa hiyo anakuwa na uwezo wa kuzalisha joto jingi zaidi. Kwa hiyo mwanaume ili aweze kumwaga kwa haraka au aweze kuejaculate kwa haraka na aweze kusikia raha, mwanaume anahitaji joto. Na lilo joto analolihitaji kuna mambo mawili. Anaweza kalihitaji joto ambalo litamfanya atumie ule msuguano kuweza kusugua kati ya kuta na maumbile yake ya ume ili aweze kuzalisha joto. Kwa hiyo mwanamke ambaye ana joto tayari, mwanaume huyo hawezi akatumia nguvu kubwa kuweza kulitafuta joto kwa sababu maumbile yake tayari yanakuwa na joto. Mwanaume ambaye hata akisugua kidogo tu ana uwezo wa kupata joto, anakuwa na uwezo wa kusikia raha na kumwaga haraka. Ni tofauti na yule mwanamke ambaye kuta zake ni nyembamba sana na hawezi kuzalisha joto kwa wingi. Tunasema mwanaume huyu ambaye atashiriki tendo la ndoa na mwanamke ambaye kuta zake ni nyembamba, ana asilimia kubwa sana za kuchelewa kuweza kumwaga. Na kuchelewa maana yake atatumia muda mrefu kuweza kulitafuta joto. Kwa hiyo tunasema kuwa mwanamke ambaye kuta zake ni nene ana asilimia kubwa ya kuwa mtamu kuliko mwanamke ambaye kuta zake zinakuwa nyembamba. Kwa hiyo mwanamke ambaye ana uchi ambao ni mnene ana asilimia kubwa ya kuwa na joto jingi na kumfanya mwanaume kuweza kuridhika kwa haraka kuliko mwanamke ambaye tunasema kuta zake zinakuwa ni nyembamba, lakini pia anakuwa hana uwezo wa kuzalisha joto kwa haraka. Lakini pia kumekuwa kuna sababu nyingi ambazo huwa zinapelekea tunasema mwanaume asiweze kuridhika kwa haraka au mwanaume aweze kuridhika kwa haraka. Hii mara nyingi huwa inatokana na maumbile ya mwanamke alivyokaa. Kuna baadhi ya wanawake wengine kuta zao huwa hazirudi kwa haraka. Yaani akianza kushiriki tendo la ndoa kuta zake zinatanuka. Zikitanuka zinakuwa hazina uwezo wa kufilm au wa kujikaza vizuri kuruhusu ule uume uweze kutengeneza msuguano ambao unakuwa ni mkali zaidi. Mwanamke wa design hii anakuwa hawezi kumridhisha mwanaume kwa sababu yale maumbile yakitanuka yanampa kazi sana mwanaume kuweza kutafuta lile joto. Na kwa nini maumbile ya mwanamke yanatanuka? Na maumbile ya mwanamke yanaweza katanuka kutokana na wale wanawake ambao huwa wanashiriki tendo la ndoa mara nyingi zaidi. Lakini pia kuna wale wanawake ambao wanafanya mazoezi mara nyingi zaidi. Lakini pia kuna wale wanawake ambao wana tabia ya kutumia kemikali, kutumia sabuni ambazo zina kemikali, kutumia makemikali, kutumia baadhi ya madawa kuweza kuingiza ukeni. Tunasema hawa wote huwa wana asilimia kubwa ya kulegeza maumbile yao. Unapolegeza maumbile, zile nyama huwa haziwezi kurudi kwa haraka zaidi. Lakini pia kuna wale wanawake ambao tunasema wana magonjwa kama PID, wana magonjwa kama fungus. Ni vitu ambavyo vinachochea sana kuta za mwanamke kuweza kulegea au kuchoka kwa haraka. Kwa hiyo mwanamke wa design hii ambaye ameshashambuliwa na mafungus, ameshambuliwa na PID, ameshambuliwa na baadhi ya magonjwa mengi ambayo yameenda kulegeza kuta zake za uke, maumbile yake ya uke hataweza kuzalisha joto kwa haraka kwa sababu misuli inakuwa imelegea. Na mara nyingi tunasema Ili mwanamke aweze kuwa mtamu na kumfanya mwanamke kuweza kumwaga kwa haraka au kuweza kuridhika kwa haraka, tunasema inategemeana na maumbile ya mwanamke yako vipi. Lakini kuna swala la umri. Mwanamke kadri anavyozidi umri wake unavyozidi kusogea mbele, tunasema kiwango cha homoni estrogen huwa kinashuka, ambacho kiwango hicho kikishuka kinapelekea maumbile yake kuwa makavu. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa mkavu, tunasema hawezi kuzalisha joto, lakini pia kuta zake haziwezi kutanuka vizuri, lakini anakuwa hana ule unyevunyevu ambao unatakiwa. Kwa hiyo kuna wanawake ambao kiuhalisia ni kweli ni watamu kuliko baadhi ya wanawake wengine. Nadhani kuna baadhi ya wanaume wataniunga mkono, ndio maana inapelekea wanawake wengine kutumia vitu ambavyo vita motivate mwanaume kuweza kupata joto. Lakini pia nafahamu kuna baadhi ya wanawake wataniuliza, sasa tufanyeje ili tuweze kuwa watamu? Ili uweze kuwa mtamu na kumridhisha mwenza wako, cha kwanza jitahidi sana kutunza uke. Lakini kama una maambukizi yoyote ya bakteria, inatakiwa uweze kujitibia, uweze kuepukana na hayo maambukizi ambayo uko nayo. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi, epuka kutumia sabuni au kutumia kemikali ambazo zinaweza kuua wale bakteria wazuri wanaweza wakazalisha joto jingi na kufanya uke wako kuwa na unyevunyevu. Lakini kitu kingine, tumia vyakula ambavyo vitaongeza joto. Kwa wale ambao tayari walishatumia dawa ya Ladies Health, nadhani watafahamu ni dawa ambayo inaongeza joto kwenye maumbile, lakini kuleta unyevunyevu na kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Hii dawa ya Ladies Health inapatikana kwetu kupitia namba zetu za simu ambazo ni 0758 0748 25. Asante sana. Naitwa Dr. Ken kutoka Vyakula na Tiba.